E bwana, unaambiwaje baada ya barua ambayo Harmonize aliweza kuiandika sana kwenye Insta story kupitia maneno ambayo aliweza kuiandika ilikuwa ni ya kweli kabisa kipindi na date na Kajala, lakini swali na kivumbi kimeweza kuwaka kwa baadhi ya mashabiki ambao wamezidi kudai vipi kuhusu madhaifu ya Harmonize? Ni kweli ameweza kutoa madhaifu ya Kajala, lakini je, vipi kuhusu kile chanzo ambacho kilikuwa ni kikubwa cha kufanya Harmonize na Kajala waweze kuachana? Kama tunakumbuka vizuri, ilikuwa ni chanzo cha Harmonize kuweza kudate na Anjella, ni kipindi ambacho kiweza kufanya Kajala na Harmonize waweze kuachana, lakini pia waweze kupotezeana. Sasa kwa upande wa Harmonize ni kama anajisafisha kupitia mitandao ya kijamii kwa kuonekana kabisa kwamba Kajala ndo mwenye madhaifu makubwa, lakini iweze kufahamika kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Na kwa upande fulani kipindi ambacho alikuwa na date na Kajala, chanzo cha kuachana cha Kajala na Harmonize ilikuwa ni Anjella, yani tukubali tukatae. Lakini kwa upande mwingine Harmonize au Konde Music Worldwide jeshi kwa upande fulani anakuwa anafeli. Ni kweli kabisa kwamba alikuwa na madhaifu Kajala, lakini kwa upande huo hapana.